Hi my lovelies guys, huyu dem mwenye mnaona hapa amepotelea Saudi Arabia. Alikuja last year 2022 lakini hajawahi piga simu. Alafu alipiga simu akiwa kwa hiyo nyumba yenye alikuwa, akasema anateseka na akapata mtu akamkemboisha, na akasema wakati ambao alipata mtu akasema amepata mtu na ametoroka akatoka kwa hiyo nyumba. Huyu dem mwenye mnaona hapa kwa screen, na story yake nimeipata kupitia brother yake. Nataka tusikize audio hii ya brother yake before we go far guys.
Sasa huyu sister yangu alitolewa kwa mahali alikuwa anafanya kazi ya contract kwa Mwarabu mwenye alimtoa Kenya akikuja akienda Saudi Arabia. Sasa kufika huko, kufika Saudi Arabia akafanya karibu mwaka. Alifaa malize contract by next year mwezi wa sita, mwezi wa sita, mwezi wa nne. Alafu sasa akatolewa na jamaa, jamaa akamtoa, akaenda akamtoa, sasa hiyo atoroke kwa hiyo nyumba aende atafutiwe kazi nje. Akatoka. After kutoka mimi nilimkataza asitoke. Sasa after kutoka tunapigiwa, ananipigia simu ati alitoroka kwa hiyo nyumba, ameenda kwa nyumba ingine, ameenda kwa nyumba ingine. Unaona? Sasa na hiyo wakati hakuwa mpata kazi. Sasa alienda kuishi na hao makemboi. Sasa boss wake akapiga akatuma message Kenya akasema ati mimi niliamka asubuhi nikapata sister yenu hayuko kwa nyumba yangu. So kama akikuja Kenya mniambie. Sasa after few days sister yangu ananipigia simu ananiambia yeye ako mahali fulani, ametoroka kwa hiyo nyumba. Nikamuuliza uko sawa? Akaniambia ako sawa. Haya, baadaye akapata after one week akatafutiwa job. Sijui na wanajiita sijui mdalala sijui nini. Akatafutiwa job akapelekwa na driver. Sasa kupelekwa na huyu driver, sister yangu akafanya kazi, akafanya kazi, akafanya kazi. Sasa it was close to a month. Sasa alifaa alipwe 28th. Sasa before 28th, 4 days to. Sasa ndio napigiwa simu jioni naambiwa, sister yako alipelekwa hospitali asubuhi na ambulance. Na nikaulizaje, Kemboi huyu Mwarabu alihitaji Kemboi kwa boma yake na ambulance ikifika pale hospitali watasema wamemtoa kwa nyumba fulani, na hata huyu mtu akiwa mgonjwa si wanatoanga fingerprint wajue huyu ni mfanyakazi wa nani, ndiye aitwe kama ni mgonjwa sana, juu hata hakuwa na ID na ambulance inakupeleka kwa hospitali yenye ni ya gava ama ni ya government hospital. Sasa sijui wakasema sijui sister yangu alisema ati huyu Mwarabu ndiye amepiga simu ati sister yangu alikuwa mgonjwa, sasa alimuitia ambulance ameenda hospitali, ameenda hospitali. Sasa mimi nikaendelea kuuliza uliza, wakaniambia sijui mara huyu Mwarabu amesema bibi yake ataenda kumuona hospitali, atungoje atatupea ripoti. Sasa nikasema sasa mtu wewe hujamtoa Kenya, umememploy illegally, bibi yake ataenda kumuona aje hospitali? Nikasema wacha tungoje tusikie. Hiyo maneno ilienda tu ikapotea. Nikapiga simu ya sister yangu siku tatu inaingia, wiki moja inaingia, hata ukituma message inasoma inaandika iko online lakini ya asomi. Baadaye after one week simu ikazimwa, simu ikazimwa kabisa. Sasa hatujui huyu Mwarabu mwenye alipelekwa kwake. Sasa Mwarabu yeye alitoka kwa hiyo kesi, sijui sister yangu alipelekwa hospitali. Sasa my question is, hata kama mtu alipelekwa hospitali aende akufe huko hospitali, si sahi hata wangemshaweka picha yake na watu wangeshajua ati huyu alipelekwa hospitali fulani na alikufa, hata tungeshaona hata kwa TikTok mahali popote, eh? Sasa from that time tunashindwa, sasa ni mwezi wa tatu hatujui huyu sister yetu ako wapi, na watu tukiwauliza mara wanatuambia tu mara sijui nini, hakuna straightforward kitu mtu anakuambia, unaona? So hatujui kama ni kwa ukweli alitoka kwa hiyo ile nyumba na ambulance akapelekwa hospitali na mali alikuwa hapo kwa hospitali. Sasa unajua nikiinsist sana wakasema oh, nitafute ule boss yake wa kitambo nimuulize boss yake kama alienda akamchukua hospitali akamrudisha kwa nyumba, eh? Sasa saa juzi wameniambia ati oh, labda huyu boss wake amemrudisha kwa nyumba na amemnyang'anya simu, anafanya tu kazi hivyo hawezi ongea.
Sasa hii mambo so hatujui unless hatujui venye tunaweza fanya ndio tupate huyu, hata kama alikufa tujue huyu alikufa mahali fulani, ama huyu ako na amejificha mahali fulani. Na mtu mkubwa utajificha aje 3 months bila kuambia hata watu?
So guys, acheni niwaambie. Niliwaambia mchunge sana hii mambo ya kukemboi, mkaona kama nawaonea. Wacheni niwaambie, wakati ambao unakemboi, Mwarabu anajua we ni kemboi na hakuna mahali unaweza mpeleka. Watu huko nje wanajua hakuna mahali unaweza wapeleka. Eh? Haya, sasa unaona huyu kama alikuwa mgonjwa, hata hujui kama kuna viungo za mwili alitolewa akiwa huko hospitali ama nini. Unaona vile watu wanarushwa huku Saudi Arabia kwa barabara. Si muliona kama ule Rose mwenye alikuwa amerushwa kwa barabara? Haya, muliona ule mwingine alipelekwa deportation center kama ako na nguo za theater. A lot has been happening here in Saudi Arabia. Be very careful when you are running away from your bosses. The moment you run away from your bosses, the moment you are going to risk your life. Kwa sababu unakaa huko illegally. Anything bad that can happen to you, no one will be responsible. Angalia vile mnabebesha wazazi wenu, sisters wenu, brothers wenu mizigo. Please guys, kama unajua huyu Irene ni wa Manpower Recruitment Agency. Kama unajua ushaona hii sura, tafadhali kuja inbox. Na wewe Irene, kama utapata hii video tafadhali piga simu kama uko sawa, piga simu. Unasikia brother yake anasema tu yeye wanataka wajue alikufa ama ako hai. Wacheni tuache kubebesha watu mizigo tafadhali. Kila mtu abebe mzigo wake. This is too much. Ni mara ngapi nitawaambia kukemboi kuna wenyewe? Kukemboi sio kwa kila mtu hapa Saudi Arabia. Kukemboi kuko na wenyewe. Na hata utakemboi, my friend, acha nikwambie, utakemboi, utaenda huko nje utafanya kazi na Mwarabu hata akitaka kukataa kukulipa atakataa na hakuna mahali utampeleka. Kwani utampeleka? Wewe unakaa hapo kwa nchi ya wenyewe illegally. Kwanza yeye ndio anafaa akufunge. Huko nje utafanya kazi, madalala watakunyang'anya pesa zako. Si muliona Joyce alikuwa amenyang'anywa pesa zake? Eh? Mutatumika vibaya the moment umekemboi, my friend. Mi nawaambianga tu kweli kwa sababu nawapenda. Si mnasikia vile brother ya Irene anasema? So please guys, tumuombee tu mahali yako akuwe mzima. Tumuombee kabisa. Jue sio rahisi. Wakati ambao mtu alikuja kutafutia familia yake, anakuja hapa anapotea, all of a sudden unaona nini? Unaona tu nini kwa TikTok ama Facebook at rest in peace. Anyway guys, continue subscribing. Don't forget to share, like and turn on the notification bell. Bye bye for now.